Unataka kuniambia umeanza kukubali kuwa yeye mtoto wako wa kweli?
Hapana, sina maana hiyo shangazi. Ananipa mashaka. Ana uwezo wa kutabiri kila kitu kinachonihusu mimi kikatokea. Ana uwezo wa kunitabiria hata vitu vinavyokuja mbele yangu, mpaka namuogopa. Najiuliza huyu ni nani zaidi? Naanza kupata mashaka, huyu sio mtu mzuri kwangu.
Mimi sina uamuzi kuhusu hili swala. Kikubwa tumsubiri mama yako kwanza yeye arudi, tujue yeye atasemaje. Maana mkubwa ni mkubwa tu.
Oya mchumba, njoo tuongee, maana naona kabisa tunda langu linaweza nikachukuliwa. Sema kanajivuta kweli yani. Shangazi vipi? Mbona tufuate hadi huku mimi naongea na binti yako? Au unataka kusikiliza ninachokitaka kukinena? Eh? Unataka kusikiliza ninachotaka kukinena?
Na kujua wewe akili yako. Siwezi nikakuacha na mtoto wa kakaangu peke yenu. Lazima nimlinde. Ili ukija kumfanya kitu kibaya nipate cha kusimulia.
Ah, babu, wala sio mchongo wa kumlinda mwanae. Ila hapa nahisi ni kwamba unajua zamani walikuwa wakiolewa bila kutongozwa. Kwa hiyo hapa huyu hajatongozwa. Inavutia sana ukisikiliza mtu akiwa anatongoza. Kwa hiyo babu, sisite, endelea na zumuni letu. Eh? Hey. Potelea mbali. Mchumba, nisikilize, jiandae kwa ndoa. Jiandae kwa nini? Kwa ndoa. Na akirudi mama yako, mwambie mimi nataka kuolewa na kichwa ududu. Na hili sio ombi, ni lazima. Na mwambie kwamba nimekubali kwa hiari yangu bila kulazimishwa na mtu. Nadhani umenielewa. Nisikilize sasa. Na yule wakuja yule mgeni yule, nikimuona tena amekuja katika huu uwanja, amalizi siku. Kamote, oya, tondoke bila kuchoka. Shangazi, heshima yako.
Muda unayeyuka kama moshi wa upepo.
Usipige niache.
Narudi nyuma kutafuta nyayo za jana. Dakika zinajikunja, sekunde hazina nanga. Nasafiri kwenye giza kuitafuta nuru
Umeamka sasa? Uko salama? Na unajisikiaje kwa sasa?
Afadhali. Nyinyi ni kina nani? Hapa niko wapi?
Hapa ni nyumbani kwetu. Ndugu yangu huyu alikukuta polini ukiwa umezimia na hilo jeraha. Akaja kuniita mimi tukakuchukua tukakuleta hapa nyumbani. Pole sana. Wewe nikupikia hapa uji bado upate kunywa.
Asante kwa upendo wenu.
Ududu! Ududu!
Nyi. Huyo nani?
Ni dada yetu huyo. Amekuja leo.
Kwa ndugu yangu tunafanya nini? Dada amefika.
Haina jinsi, itabidi ajue tu.
Pimbi!
Watu wenye magazeti na waulizeni sasa jambo kubwa. Eti Mwingereza ndiye atakayetupa elimu ile ya kutuwezesha kuitawala nchi yetu. Sasa ngoja niwaulizeni wote mko hapa, sijui watu wangapi, kisieni nyinyi wenyewe umati wa watu ulioko hapa. Na waombeni pole pole ndugu zangu, na waombeni pole pole. Waingereza wamekaa Tanganyika miaka 40. Wengi wetu hapa tumezaliwa chini ya Waingereza, na hawa wanaotutawala hawa ni watu wengi wamezaliwa katika muda ule ule. Na waombeni ndugu zangu, bila kuona haya hata kidogo, hata kidogo. Watu mlio katika umati huu msione haya hata kidogo.
Karibu mgeni.
Asante. Habari yako?
Salama. Diana! Diana! Kuna mgeni hapa. Mletee kigoda aketi. Habari ya huko?
Salama.
Panjuani, mbona mshangaa binti yangu? Huyu ni binti yangu wa pekee na nampenda sana. Sasa hayo macho ambayo namwangalia juu chini na kwa sikuelewi.
Ondoa hofu. Mimi ni kijana safi sana. Tuachane na hayo. Wale vijana ambao wamepewa kazi na Sultani wameshindwa kuifanya.
Wameshindwa kufanya kazi? Wameshindwa vipi?
Nimetoka nao vizuri pale kwao. Kufika njiani wamesema hawezi kufanya kazi bila kunywa pombe. Mimi nikawaruhusu waende kunywa pombe. Nikakaa pale nawasubiri kwa muda mrefu sana hawakutokea. Nikaomba msaada kwa mtu, akanipeleka mpaka kule walipoenda. Sikufanikiwa kuwakuta. Sasa basi, kama kuna kijana mwingine yote anaweza kufanya kazi yake kwa uweledi, naomba msaidie.
Poleni sana. Lakini hapa ni kwa balozi, hapashindikani kitu chochote kile. Sasa nisikize kwa makini. Kuna kijana nitakuonyesha hiyo kazi anaiweza na ana nguvu, ana kila kitu. Huyo kijana hiyo kazi anaiweza. Sasa nakukabidhi binti yangu Diana, atakupeleka mpaka kwa huyo kijana ili umkabidhi hiyo kazi. Lakini Panjuani, chonde chonde usimfanye kitu kibaya binti yangu, iwe njiani iwe sehemu yoyote ile. Na kuamini na wewe naomba uonyeshe uaminifu kwa balozi.
Ondoa shaka, mimi nipo hapa kwa ajili ya kazi tu, sio mambo mengine yote. Binti yako atarudi salama.
Sawa. Diana! Diana! Njoo mara moja. Nisikilize kwa makini. Mchukue huyu mgeni mpeleke kwa Nyawawa. Hakikisha unamfikisha mpaka hapo. Ukifika naomba urudi nyumbani. Kuwa makini.
Sawa baba. Karibu.
Panjuani, safari njema.
Hivi nyie mna akili kweli? Eh? Mnapataje ujasiri wa kumkaribisha mgeni amjui alipotoka? Nyie mnamuingiza tu ndani. Amjui kwa alipotoka amefanya mangapi mpaka nyie mnaenda mnamchukua, sijui amekuja, sijui mmemchukua, sielewi. Mnamkaribisha tu ndani. Vipi kama amefanya baya huko alipotoka na nyie mkaja mkahusishwa? Mna nini cha kujitetea nyie?
Hivi nyie kwa umri wenu mnapata wapi ujasiri wa kumchukua mtu na kumleta nyumbani? Vipi kama balozi akijua? Mna kipi cha kujitetea? Na hizi kesi za mumiani na unyonyaji wa damu.
Dada, najua tumekosea ndio. Lakini kumbuka yule ni binadamu pia. Tulimkuta katika hali mbaya sana na tukaamua tumsaidie tu Seti?
Ndio. Hata hivyo dada, sisi hatukupanga kuficha hili. Tulipanga huyo mgonjwa akiamka tuje huko nyumbani tukujuze hili.
Muda unayeyuka kama moshi wa upepo.
Umeona sasa? Yaani inaonekana huyu kijana dhahiri shairi ni mwizi, kwa sababu zile nguo alizovaa pale ni za mume wangu. Asubuhi tu nimetoka kugombana na mume wangu kuhusu zile nguo. Yaani ameamua hadi hiyo nguo ya juu aikate mikono ili tusijue. Sasa naomba mnisikilize. Huyu mgeni wenu sitaki kumuona hapa. Nyie si mnajidai mna huruma sana? Mchukueni mpeleke mnapopajua nyie, na sio hapa kwenye nyumba ya mama yangu. Na chochote kitakachowakuta msinishirikishe, na kuwathibitishia kwamba siko pamoja na ninyi. Subirini.
Safari isiyo na mwisho.
Ndugu yangu, tuende katete pembeni kidogo.
Mfinanga. Tik tak tik tak. Hapa hapakufai tena. Unamwona yule dada yao anaenda kwa balozi kutoa taarifa. Ameenda kumwambia kwamba nyumbani kwao kuna mgeni asiyejulikana. Unajua nini kinachofuata? Utakamatwa na kwenda kufungwa. Sasa unapaswa uondoke haraka sana.
Sijui pa kwenda, maana hapa nilipo sijui hata niko wapi. In short, nimepoteza mwelekeo.
Sikiliza, unaiona hii njia inayonyooka inaelekea Magomeni. Achana na hii inayonyooka. Unaiona hii ambayo inaendea bondeni, moja kwa moja inaelekea Msimbazi. Lakini mimi nakushauri, rudi kwa mama yako, kasikilize majibu ya kile ulichokiacha.
Sawa.
Muda unayeyuka kama moshi wa upepo, ninarudi nyuma.
Ududu, mwana dada alivyokasirika. Yule ni dada yetu, simjui leo. Lazima atakuwa ameenda kufanya jambo au kuita watu, na wakija lazima watamchukua yule jamaa. Ili kumuokoa lazima tumtoe hapa haraka iwezekanavyo.
Umesema kweli Pimbi. Mwenyewe nina hofu, maana dada akiamua kufanya jambo huwaga arudi nyuma. Na hizi story anazozisema za mumiani na kunyonya damu watu, ni lazima ataenda kumchonganisha huyu mgeni na kijiji kizima. Sasa inabidi tumfiche sehemu huyu mgeni mpaka hali itakapotulia, tujue tunafanyaje.
Basi twende haraka tukamtoe, tumpeleke kule kwenye gari la zamani kabla dada hajarudi na watu.
Twende haraka haraka.
Na mwisho.
Au Da Fatuma itakuwa amewahi kumchukua na kuondoka naye ni?
Hapana, kama ingekuja na watu tungesikia purukushani zozote hapa.
Sasa itakuwa ameenda wapi?
Sasa gani hilo? Sisi tulikuwa wote kwa nyuma tunazungumza. Tumeenda mpaka huko tunamanga tumemkosa tumerudi mpaka hapa. Nikujibu nini sasa?
Sasa sikia. Wewe pita hivi, mimi nipite hivi. Tumfuatilie.
Hapana, hamna haja ya kufanya hivyo. Kama mama mwenyewe kuondoka, acha aondoke, hata sisi pia tufanye mambo yetu.
Karibu binti yangu. Karibu nyumbani.
Asante. Shikamoo balozi.
Marhaba binti yangu, karibu.
Samahani balozi. Nyumbani kwa mama yangu kuna tatizo. Baada ya kumaliza shughuli zangu nyumbani kwangu, nimeenda kuwasalimia wadogo zangu. Kufika pale nimekutana na ugeni usiojulikana. Umenipa mashaka. Nikaona nije nitoe taarifa bado mapema.
Ugeni usiojulikana? Wamefika fikaje hapo? Na wametokea wapi?
Mimi sijui, lakini wadogo zangu wanadai kwamba wamemwokota porini akiwa na majeraha. Kwa hiyo nimeona nije nitoe taarifa bado mapema.
Nisubiri hapa. Nisikize binti yangu Fatuma. Naomba twende mpaka kwenu nikashuhudie mwenyewe.
Muda unayeyuka kama moshi wa upepo, ninarudi nyuma kutafuta nyayo za jana. Dakika zinajikunja, sekunde hazina nanga. Nasafiri kwenye giza kuitafuta nuru iliyopotea.